Bahati, mbona unasikia kama harufu ya damu?
Harufu ya damu? Mbona mimi sisikii?
Eh? Wewe dogo, nitakufanya kitu kibaya wewe. Wewe. Unijui vizuri eh? Eh?
Na uwezo wa kumzaa mimi huyu. Alafu sikupendi wewe. Si nilishakwambia sipendi uniingilie kwenye mambo yangu. Au unamtaka huyu?
Ananitaka ndio.
Wewe mtu wa kale vipi? Eh? Afu dogo jua na dharau wewe. Na kuonaga onaga tu. Yaani wewe watu wezage kusalimia. Eh? Wewe dogo, nitakufanya kitu kibaya wewe. Wewe. Unijui vizuri eh? Eh?
Hai.
Shikamoo.
Bana. Shikamoo ya nini? Sema mambo.
Lakini wewe ni mama yangu.
Hapana. Mimi sio mama yako.
Usinishike sasa.
Unajua nini Polo? Mimi umri wangu sio kuolewa na mtu mwenye umri kama wa baba yako. Mimi inabidi niolewe na mtu kama wewe Polo.
Nakuuliza wewe unijui vizuri? Mimi mtaa wote wananijua. Mtaa wote wananijua. Niangalie vizuri, hebu niangalie vizuri. Nipige picha, ni zoom, zoom out, zoom in. Focus, toa focus. Unanijua vizuri mimi wewe? Eh?
Unajua ulivyonisimamisha hapa nikawa mtu wa maana. Unaongea vitu vinavyoeleweka. Unajua kila mtu unajua unavyomuona leo ndio kila mtu na mambo yake. Umeelewa? Watu tuna kodi zetu na business zetu. Tuna kazi nyingi za kufocus. Na swala langu leo usiku, hata na unakuja unachanganya mafaili tu. Eh? Unakuwa yani kama bahari iliyozama mtoni. Yaani unakuwa ni muda wote ni mafaili yanapoteza tu. Eh? Umeona unakuwa you crazy. Eh? Eti mtu mmoja na nusu. Unaona mtu mmoja na nusu wewe? Eh? Sura hapo unajaa wewe. Mbona kaa zuchu tu? Eti mimi na sura ngumu. Eti Gaddafi. Gaddafi unamjua wewe? Eh?
Hivi una matatizo gani? Kama ulikuwa unajua kabisa huwezi ukaolewa na mtu wa umri kama babangu, kwa nini ulikubali kumfuata na ukaolewa naye?
Mimi pale nilifuata pesa tu.
Unajua unachekesha sana. Na kama ulifuata pesa, basi ushafanikiwa. Unaweza ukaondoka ukamwacha na maisha yake. Usinishike wewe.
Haya yote yanatoka wapi lakini? Kosa langu kukwambia mimi inabidi niwe na mtu kama wewe. Usifanye hivyo.
Huyo Gaddafi unamjua? Sasa nikupe taarifa labda. Huyo amzungumzia Gaddafi kila siku anakuja nyumbani nampa tuition. Umenielewa? Hapo usio kila mtu unamsimamisha eti wewe dogo, wewe dogo usalimie, nikusalimie nini wewe labda wewe? Muangalie kwanza. Umeishi, ubani mtu umeishiana kama nyigo aliyosalitiwa kwenye mahaba. Hivi wewe. Hii. Mbona ujishikilie wewe mtoto wa kiume kaza? Hoi hoi hoi. Ndio wanaume hao. Kaza. Eti wewe dogo, wewe dogo. Hii.
Wewe naye una ndoto. Una ndoto wewe ng'ombe? Una ndoto gani wewe eh? Wewe una ndoto gani? Sikiliza nikwambie, mimi mtaa mzima ananiogopa. Afu wewe yani wewe dakika zero tunakupoteza wewe. Nione hivi hivi. Nina sura ya mamangu lakini nina roho ya Gaddafi. Niangalie vizuri, hebu niangalie vizuri. Mimi naitwa Scorpion Master Jitu, mtu mmoja na nusu 77.
Ukipita lazima unisalimie. Sasa we ng'ombe unapita tu unaniangalia unasoma kitabu. Kusoma kwa shule gani mtu mwenyewe umesha darasa la pili? Wewe dogo, nitakuonesha.
Wewe Zuchu tu mchumba tu. Yaani wewe sio kama wewe una sura mama yako, kila kitu cha mama yako hapo ulipo. Kila kitu nakwambia. Una kitu gani cha kiume hapo wewe? Maumbile nini nini? Wewe bado kitenge na mtandio tu tukuite Zuchu. Shut up. Watu tuna business zetu sasa hivi, nitakufanya kitu kibaya wewe.
Eti Tasha, mi umri wangu naokolewa na mtu ambaye ana umri kama babake Polo. Mi si inabidi niolewe na watu kama Polo.
Lakini mama, wewe si kama mwanao.
Lakini mama, huyu si ni kama mwanao na uwezo wa kumzaa mimi huyu. Alafu sikupendi wewe. Si nilishakwambia sipendi uniingilie kwenye mambo yangu. Au unamtaka
Ananitaka ndiyo. Na kwa nini asichangie hali ya kuwa tunaishi naye humu ndani? Nisikilize, na hili nakuja kumwambia baba.
Polo?
Hivi Pecha mpaka sasa hivi hajarudi. Sijui anaendeleaje huko aliko. Na yupo kwenye hali gani sijui. Na sijui kama atafanikiwa. Na asipofanikiwa, mimi nitaendelea kuishi na hii hali mpaka lini? Nitaondokana na hii aibu hadi lini? Nadharaulika na nyanyasika. Lakini mimi na imani atafanikiwa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba umtangulie popote alipo. Amina. Amina.
Bahati, mbona unasikia kama harufu ya damu?
Harufu ya damu?
Mm.
Mbona mimi sisikii?
Mimi nasikia harufu ya damu kabisa. Bahati akitoka usingizini atakuta jogoo wake amerudi. Sawa mwanangu?
Asante mama.
Kwa kijana, unatafuta nini?
We Tenga, ujue hili jumba hili ikulu ndogo, ujue hii Tenga
Hili ndo nataka tulifanye liwe la kwetu.
hili itakuwa unyama ujue. Ila nini Tenga, mimi nataka nihamie hapa hapa. Nitulie nini sasa jumba kama hili la kutulia? Humu inabidi tuwashe moto. Humu inabidi tuwashe moto. Sawa? Alafu nataka nifanye mpango ili liwe ikulu letu Tenga hili. Hili liko ikulu letu tuna enjoy Tenga.
Fanya aliyotuleta. La kuhamia litafuata.
Sasa sikiliza. Tenga sikiliza. Mkuu kaniagiza nije kukusaidia kazi yako. Si unajua tena mimi sina baya, nikifa siozi ile na vitu hapo. Muona ile? Ili jino la simba kizungu linaitwa skeleton sound, ili hapa. Unanielewa Tenga? Ili hapa. Ili hatari. Ukilitumia hili, yule mzee anakusikiliza. Unakuwa mkali kama simba, akikuona tu mwenye anatulia. Ukisema kitu anakusikiliza. Unanielewa Tenga? Unanielewa Tenga? Alafu Tenga, mimi mzee nina wazo. Nataka niiroge serikali kwenye 1000 waniweke mimi picha yangu. Inawezekana hiyo Tenga. Hiyo inawezekana. Sasa sikiliza, chumbani kwake tuondoke. Au vipi? Chumbani kwake. Wewe si ndio mwenyeji huko? Vipi hujapika hata ukoko mchana? Si unajua tena vidonda vya tumbo vinakuangua Tenga.
Double 7. Huu sio muda wa kula ukoko, ni muda wa kunywa damu na nyama za watu.
Ni wenzio majini wangu hawataki damu, wanapenda shisha hatari. Tena ile yenye ladha ya vanilla.
Na ndio maana umekaukiana.
Twende kwanza tukafanya kazi.
Bi mkubwa, unajua nimetaka kujiunga na hiki chama. Maana nimezunguka huko kila sehemu nikipita. Wananiona mimi kama msukule. Wananiita msukule, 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 msukule. Sasa mimi yale majina siyapendi. Yaani nataka ndio maana nimekufuata wewe huku. Nataka niwe kweli msukule. Na mimi niwe kidogo nawasaidia saidia kwenye kikundi.
Sasa nakwambia utakaa hapo nje utatulinda mpaka asubuhi. Sawa?
Sawa sawa mkuu.
Unaweza kaenda.